Makubwa haya. Sikujua namna hii jamani, nina mtandaoni niko kote yani. Jamani. Kweli haya yote kwa ajili ya kwangu mimi tu. Makubwa jamani. Huyu wifi yangu kweli mwenda wazimu. Hivi ana akili timamu kweli? Haya yote kaenda kuyasema yeye. Wakati namlelea mtoto wake alivyokataa kumnyonyesha hayo hakuweza kuyasema. Mbona hajasema ukweli? Anasema vitu tu vya ajabu ajabu. Huyu wifi yangu ni mwenda wazimu. Sasa atajua amecheza na mwenda wazimu zaidi. Kwa sababu mimi Shanteli kwanza sina woga. Pili, nimefanya kitu ambacho kilikuwa ni kitu sahihi. Sasa namuogopa nani? Na kwa nini niogope? Sioni haja ya mimi kuogopa. Lazima nimkomeshe. Atanitambua mimi. Asinifanyie mchezo kabisa. Ajue anacheza na moto. Yaani hata hapa siendi ofisini, siingie ofisini. Inabidi nikatafute interview na huyo huyo ambaye amemuoji ili niweze kulisafisha jina langu. Asifanye mchezo na mimi akafikiri kwamba anaweza akanichafua tu hivyo kirahisi. Shantel Gonzale huwa siogopi hata siku moja. Mimi ni Shantel Gonzale, mwanamke anayejiamini na anayejua ni kitu gani ambacho anakifanya. Sikatai, naweza kuwa na mapungufu yangu, ndiyo, tena mengi tu, lakini haya ambayo ameyazungumza yote sio ya kwangu mimi. Inabidi nitafute interview. Hapa hamna haja hata kupata pressure wala kupanic. Mambo mengine ni ya kijinga na kipuuzi tu.
Hapa sijui nitaondoka lini. Hali ya baba haibadiliki. Ni nini tatizo? Baba alifanyaje? Ni nini yani hicho ambacho kilimfanya baba mpaka akapata ajali kubwa kiasi hiki? Jamani, baba yangu, naomba Mungu amponye. Sijui dada zangu huko walipo wanaendeleaje. Wameanza kunifanya nianze kuhisi kuna namna, ama ni shangazi ambaye alitaka kufanya haya, ndo maana dada Sara akanitoa kijanja. Hivi na Marlini alitokea wapi? Hebu nijiulize kwanza, manake Marlini tulikuwa tumeshapotezana. Kwa nini alirudi akaanza kuniambia tena masuala ya kuumwa? Ina maana alitaka kunifunga niwe ndani ya mipaka yake. Kuna kitu kimejificha. Mbona naanza kuwaza sasa?
Mdogo wangu, kaka anasema kwamba baba bado harespondi chochote, bado yuko vile vile. Tuendelee kuzidisha maombi. Mimi nina imani baba yetu atapona, lakini ni lazima tuwe na imani ya kwamba baba yetu atapona. Sasa sikiliza nikwambie, leo nataka niende kule kwangu nikaangalie panaendeleaje, kwa sababu tokea nifunge ule mlango sijawahi kurudi kuangalia panaendeleaje. Alafu nitarudi huku ili tuje tukae pamoja, kwa sababu najua unaogopa na nitaweza nikachelewa kidogo, lakini usiwe na woga. Endelea kumwombea baba. Hicho ndicho ambacho nimekuja kukutaarifu. Alafu Sharon, kuna kazi ambazo nataka ufanye. Wewe ndo ambaye unaweza kunisaidia, kwa sababu mtu mwenye uchungu wa ile kampuni ndo anaweza kufanya hayo yote, na wewe najua unaweza kabisa. Mdogo wangu. Jamani dada, dadi wetu nilijua kabisa atapata nafuu kwa ambapo ameenda. Sasa kama arespondi itakuwaje dada? Kwa sababu mi mwenyewe nimejaribu kumtafuta Marco, kuna kipindi hajanijibu kabisa, nikajua labda yuko bize, labda dadu anamchukua vipimo na vitu vingine. Sasa sikujua kama dad bado hajarespond. Dada, wewe unaona itakuwaje? Kweli baba atapona? Unamwona dada akiwa anarejea nyumbani? Mi naomba iwe hivyo, lakini najua kama nilivyokuambia ni shangazi tu atakuwa amefanya, hakuna mwingine. Hata unikatalie dada, najua tu ni shangazi atakuwa amefanya haya yote. Dada, ama mi niende kwa shangazi sasa, niende nikazungumze naye ili kama amefanya haya yote nijue niende polisi nikamshtaki. Dada. Sharon mdogo wangu, bado sijawa na uhakika kabisa, na sitaki kukuingiza katika matatizo. Sitaki kukuambia ni yeye ama si yeye, kwa sababu hata mimi nina hisia hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, kuna mpango ambao mimi na rafiki yangu Chantel tumeupanga. Nitakuja Nikupatie maelekezo ni nini cha kufanya ili tuweze kumnasa shangazi kama atakuwa ni yeye. Umesikia mdogo wangu? Lakini kwa sasa hebu tuachane na hilo, tuendelee kumwombea baba yetu, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi, baba yetu aweze kupona. Haiwezekani tuendelee kupigana wakati mzee wetu hajanyanyuka hata kitandani. Mdogo wangu, vita hii inabidi tutumie akili sana ili mmoja wetu asiumie. Umesikia mdogo wangu? Sawa dada, lakini mi nina uchungu, nina uchungu na nikigundua ni shangazi, yani atanitambua dada, yani sitomsamehe hata kidogo, kwa sababu ameyachezea maisha yetu kwa muda mrefu. Haiwezekani yani akatuchezea kama watoto wadogo. Alafu hiki kimarlini ama ni kimarlini kinaweza kikawa ni chenyewe, kinaonekana kina sura ya upole, lakini kina mambo mengi ya kijinga sana. We ngoja, mi nitajua tu. Mwana mpotevu leo amekuja, umekuja nyumbani mwenyewe eh? Baada ya kutembea huku na huko eh? Umechoka sasa, umeamua kuja nyumbani kwenu mwenyewe. Kwani nilikufukuza? Umekuja kufanya nini? Erika, wewe ni binti yangu wa kwanza, lakini usiyekuwa na akili. Unamfundisha nini mdogo wako? Nikuulize tu, nilivyokusomesha na pesa zangu za kuchanga changa, ndicho ambacho ulinilipa? Eti nasikia ulikuwa unajiuza huku na kule. Naona sasa hivi umekosa soko, umeamua kurudi hapa na umeweka na mablichi kichwani, umeweka mablichi kichwani, si ndio? Yaani umebadilisha nywele, halafu ukaja kwa mama yako, umekuja na nywele zinafanana na haya maforonya yangu, si ndio? Yaani kunionyesha kwamba sasa hivi umekuwa ni kijike. Kijike kimerudi nyumbani. Unataka nikupigie makofi? Unataka nikuchinjie kuku ama mbuzi? Unataka nini? Erika, nikuulize tu kwa upole, manake nikikuuliza kwa ukali hautosimama hapo ambapo. Mama, nisamee mama, najua nilifanya mambo mengi ambayo sio mazuri, lakini mama, leo nimeamua kurudi nyumbani na kuomba msamaha. Na mwanao anapoomba msamaha, mama, msamehe. Mbona mama yangu unakuwa na roho ngumu kiasi hiko? Erika, sikutaka kufanya hayo niliyoyafanya. Mama, kumbuka nimepitia changamoto nyingi za maisha. Nimepitia mateso kwa Dr. Lee. Mama, nimepitia mateso ya mtaani. Sina kazi mama. Najua ulinisomesha kwa shida. Najua nilikengeuka. Lakini mama, nakuomba unisamehe mama. Nimerudi sina mahali pa kukaa. Marafiki wote wamenikataa. Na hata wale wapenzi nilikuwa nao nikijua kwamba ni watu ambao watanisaidia, leo wamenikataa. Nimeamini kwamba wewe mama yangu ndo mtu pekee unaweza ukanikubali katika mikono yako. Nisamehe mama, nimekosa. Nilikwambia wewe, nilikwambia kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia. Si nilikwambia? Ukanijibu nini? Erika, nikuulize, unakumbuka majibu yako ambayo ulinijibu? Mimi kama mama yako, ulipaswa kunijibu vile ambavyo ulinijibu. Na leo unataka nikupokee tu hivyo? Kwenye nyumba yangu kukae watu ambao ni wanaojiuza jiuza huko barabarani. Unataka nikae nitengwe na wamama sasa? We, kwenye nyumba yangu. Alafu utakuwa unatoka hapa unaenda unajiuza unarudi unakaa hapa. Nikuulize tu Erika, wewe ni mtoto wangu, sijakataa. Ni mtoto wa Daniel, ni wa kwangu, sijakataa. Nimekubeba miezi 9. Lakini sasa nikuulize Erika, hivi ulivyoondoka hapa nyumbani nilikufukuza? Nilikufukuza, nikuulize tu. Nilikufukuza mwanangu? Si uliondoka mwenyewe? Sasa hivi maisha yamekushinda sasa. Ukaanza kuchapa na vilapa. Taratata taratata, unarudi nyumbani, si ndio? Mama, najua, nisamee mama, nimekosa kweli. Mama, sina mahali pa kwenda, huko kote nimefukuzwa. Yaani mama yangu, nisamee tu, nitakuwa ni mtiifu. Nitarudi na tabia kama zile za zamani mama. Sitomfundisha mdogo wangu vitu vyovyote vibaya. Nisamee mama. He? Kwani vipi jamani? Jamani, jamani, eh? Nini tena? Nani amekuleta hapa? Hebu nikuulize. Unajua nyumba hii ya Fatuma Kibadule nani amekuleta hapa na wewe? Maanake wanawake mkishaanza kuona mambo yanaenda vizuri sasa mnataka kuharibu. Nikuulize tu, we mgeni wa nani? Umeletwa na nani? Mbona uko kabisa kimbelembele kiperuperu, badala ya kukalisha matako mgeni uwaga na kaaga matako kwenye kochi akisubiri mwenyeji wake aje. We mbona umekuja kunifungulia milango? Unanifungulia mlango kama nani nikuulize?
Hii nyumba ya Fatuma Kibadule ndugu yangu, huyo alikuleta hapa hajakueleza ni nani ambaye amekuleta hapa? Usikute wifi yangu labda. Hebu nikuulize vizuri kwa upole kabisa, kwa utaratibu. Maanake hapa nilipo jasho la kwapa linanitoka, nishatembea huko na shati hapa limenilemea ndugu yangu. Mjini kuna joto alafu nakutana na joto jingine ndani. Wewe nani nikuulize? Wifi, shangazi, ama mama mkwe, dada yake na mama mkwe, mdogo wake na mama mkwe, sijui. Hebu tuliza mdomo wewe. Unajua unaongea na nani? Unajua unaongea na nani hapa? Mimi naitwa Rene. Nimeletwa na Otto, ni mke wa Otto. Nimekuja kuolewa na Otto. Na Otto ameniambia hapa ni nyumbani kwake. Hakuniambia kama wewe hapa ni nyumbani kwako. Sasa panawezaje kuwa ni nyumbani kwako na ni nyumbani kwa Otto? Usinipigie kelele. Usinipigie kelele. Mimi nakula ugali, nitakukaba. Yaani unafikiri mimi ni wa mchezo mchezo? Sasa sikiliza nikwambie. Kwa taarifa yako, mimi hapa sikutaki. Nimekuja kuolewa na niko kwa mume wangu. Kabisa. Yaani sitaki maugomvi na wewe. Umesikia wewe? Na amesema kuna mwanamke atakuja kina mdomo, kumbe ndo wewe. Mimi sio mwanamke wa mjini. Ukaniangalia kwa wasiwasi ukasema haka ni kama mwanamke ka mjini. Mimi nimetoka huko, nimetoka huko. Wewe nichezee tu. Nimenyonga ng'ombe na mikono yangu mpaka akafa. Alafu wewe unaniletea mchezo. Ha? Bibi wewe, unyonge ng'ombe uje unyonge mie Fatuma Kibadule tajiri mwenye pesa zake. Hivi unajua hapa nimetoka wapi? Nimetoka kutafuta furemu huko, nifungue kaduka. Alafu wewe umekaa hapa unafanya nini? Kwa taarifa yako utaondoka na huyo bwana. Kama huyo bwana ndo kakuleta ndugu yangu. Kweli nimegundua, fadhili fadhili mbuzi binadamu atakuuzi. Bora hata mbuzi utamla mchuzi. Huyu bwana mimi nimemstiri humu ndani. Hivi sijui unaelewa, sijui uelewi wewe. Nimemstiri humu ndani baada ya huyu bwana kufukuzwa na watoto wake. Muulize huyo bwana mwenye upara utasema kiwanja cha shule ya msingi. Cha kuchezea mapira ya nani hili. Mpaka nashindwa kuongea, yani mate yananikauka ujue. Huyu bwana hajakueleza kwamba huku nyumbani ni kwa Fatuma Kibadule umesema? Itabidi nimwite mwanangu Jessica huku aje akutoe mdima mdima. Na huyu bwana naona sasa hivi amenichoka. Kaenda kuniletea eti Jet Li. Unafikiri mimi naogopa eti kukuleta wewe Jet Li? John Cena. Watu tumeshakuwa na Jet Li, tumeshakuwa na John Cena bibi, na waliondoka wakatoa macho kama burugombe. Sasa hivi wafia gerezani. We nani kwani? Utanifanya nini kwani? Yaani jaribu kunipiga hata kibao kimoja. Kwa taarifa yako mtalala nje, mtalala nje. Na kwa taarifa yako shogangu, wacha nikwambie, kama umejua umekuja kuolewa na sherehe umefanya kwenu ndugu yangu. Hey, shughuli utaiona. Huyu bwana uliolewa naye mwenye upara utasema kiwanja cha shule. Hana mia, hana sentano. Huku ndani kwa taarifa yako shogangu, tunafunga. Tuko kwenye mfungo mrefu. Mimi tu tajiri wa sasa, maskini wa baadaye. Yaani ndo mwenye pesa ambaye ya kidogo nikitupa vichenchi nikiona kwamba bwana mdomo umenikauka sana, nakula vichipsi, hata vichipsi na mishikaki, vichipsi na mayai na vitu vingine. Sasa ndugu yangu wewe umeletwa. Unafanya kazi gani kwanza nikuulize? Labda naweza nikakuonea huruma nikakusitiri humu ndani. Bibi we, anza kufagika na kumwagika faster kabla sijashikwa mashetani. Wewe, mimi sio wa huku mjini, umesikia? Mimi nakula ugali sufuria nzima nakula. Mimi hapa Rene. Sasa ukifikiri kwamba unaweza ukaniletea mchezo, na msubiri huyo bwana aje hapa, aje aniambia maneno ambayo unaniambia. Na kama huku sio kwake, nitamnyonga yeye kama nilivyoua zile ng'ombe. Nitamnyonga na kwambia, na kesi nitakuachia wewe. We, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Umnyonge wapi huyo bwana? Sikiliza nikwambie, mtanyongania nje humo. Na huku ndani sitowapa nafasi ya kunyongana. Na kwa taarifa yako, kama mmekuja kufanya vurugu huku, mvunje hata makochi. Hamtoyavunja kwa sababu makochi haya ni ya Fatuma Kibadule. Na kwa taarifa yako bibi, kama kakudanganya wewe, kesho mie namleta mwanae hapa, atakuja kueleza yote. Na baba mkwe pia namleta hapa, atakuja kueleza yote. Ndugu yangu, huyu uwaraza ndugu yangu, nafikiri kabeba uwaraza wa pesa. Ndugu yangu, hicho kipara ambacho umekiona ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa ndugu yangu, hana ukaya nywele. Nywele hazioti. Kuanzia Januari mpaka Disemba bwana yule yuko vile vile. Na kile kipara ndugu yangu, naambiwa akili ni nywele, kila mtu ana zake. Bwana yule hana akili, na ndio maana amekuleta wewe. Na wewe ndugu yangu umetoka shamba, sijui umekuja kunitishia, umenyonga mbuzi, umenyonga ng'ombe, unafikiri Fatuma Kibadule naogopa ndugu yangu? Mimi mwenzako niko mlingoti chuma, bendera chuma, wala hata siogopi. Jerry, nisikilize. Sasa hivi muda wako wa kukaa na mimi umeisha. Mpenzi wangu anarejea.
Na anarejea kutoka Marekani. Singependa kabisa uanze kunisogelea mimi ili uweze kuharibu penzi langu. Unajua namna gani ambavyo namthamini, na wewe nimekuwa nikikulisha kwa muda mrefu. Sasa hivi utakaa utulizane. Mambo yakienda vizuri, akiondoka ndo utarejea tena. Umenisikia vizuri Jerry? Mimi muda wa kupoteza na wewe sitokuwa nao. Nisikuone karibu yangu, nisikuone katika kampuni yangu, wala sehemu yoyote nitakayokaa na huyo mpenzi wangu nisikuone. Nilikuwa na wewe kwa sababu nilikuwa nataka kupooza moyo baada ya huyo mpenzi wangu kwenda mbali kwa muda mrefu. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, mimi nimeamua kwa sasa tumeachana. Sitaki unifate sehemu yoyote ile Tina. Sasa hivi niko bize kidogo, mpenzi wangu anaingia leo, kwa hiyo ukabebe vitu vyako nyumbani kwangu. Nadhani nilikueleza hilo tokea mwanzoni. Ha? Umenielewa vizuri? Lakini Jerry, mimi ni mwanamke mbaya sana. Usije ukathubutu kusogea katika himaya yangu, nitakuharibia na nikuharibu.
Ina maana sasa hivi umeshanitumia kama Big G, unanitema tu hivyo eh? Unajua mimi mwenyewe niliharibu mpenzi yangu kwa mpenzi wangu. Unalielewa hilo Tina? Sikiliza nikwambie, naweza nikawa mwanaume nisiyekuwa na kitu, lakini nilikuwa nimeridhika kule ambapo nilikuwepo. Mbona umeniharibia tu hivyo, alafu unaniambia mpenzi wako anakuja? Mi huyo mpenzi wako ananihusu nini? Labda kama utanipa hela za matumizi ndo nitaweza kutulia kimya, lakini kama hautonipa hela za matumizi, wacha nikwambie, lazima nawe nikuharibie. Mi naishije tu hivyo? Yaani mi nilifukuzwa kama paka wa porini. Nilileta kiburi katika mahusiano yangu kwa mwanamke ambaye alikuwa ananipenda kwa dhati, alikuwa ananitunza kwa dhati. Nikajua wewe labda nimepata chaka la kujihifadhi, lakini kumbe na wewe tu ni wale wale mabosi ambao mkiwa na kitu mnaanza kunyanyasa waume zenu kwa sababu hawana chochote. Ungekuwa unanipenda kweli, ungenifungulia hata kitu chochote nikaweza kufanya. Hata kwenye ofisi yako yenyewe ulishindwa kuniajiri.
Nadhani hujanielewa kitu ninachokwambia. Mimi ni mwanamke katili sana, ambaye ukicheza na mimi umecheza na moto. Muda wako umeisha. Mimi sijui kama uliharibu mapenzi yako. Mapenzi gani ya kifukara mimi? Yananihusu nini? Nikuulize tu Jerry, wewe ni mtu mzima, hauhitaji fimbo kuelekezwa. Katoe takataka zako ndani ya nyumba yangu, niachie nyumba yangu safi. Mpenzi wangu anapokuja, nahitaji utulivu na mpenzi wangu. Kwa wewe unaweza ukaenda tu, sina kitu chochote ambacho nitakachopoteza kwa kukupoteza wewe Jerry. Nenda tu, ulikuwa kipoozeo bwana. Sasa unataka nini? Yaani ulipewa lifti, unataka ugonge na honi, inakuhusu nini? Nenda babu we. Muda wako umeisha.
Yaani nakwambia lazima kila mtu, kama umemwaga mboga zangu na mimi lazima za kwako nimwage. Unategemea tu hivyo hivyo unaniacha tu hivyo. Mimi sikubali, uliniharibia mapenzi yangu na ni lazima wote tukose, na wewe lazima pia utakosa Tina, nakwambia.
Subutu, subutu nakwambia, ujaribu hata dakika moja uone nitakavyokupoteza. Yaani utapotea katika ulimwengu huu, hautojua hata namna gani ambavyo umepotea. Sinilete upumbavu mimi, sile ujinga na hata siku moja tena. Usinifanye kama bibi yako.